William Ruto amewamiminia sifa wanawake akiwataja kuwa nguzo kuu katika uongozi na siasa za nchi. Akizungumza jijini Nairobi alipozindua baraza la wanawake saba magavana nchini wanaojiita G7, Ruto alisema kuwa wanawake ni vichochezi vya mabadiliko katika jamii na ni mawakala wa utawala wa kidemokrasia. Gracia Zaganda anatufungulia na taarifa hii.
Siku moja tu kabla ya kuadhimisha kwa siku ya kimataifa ya wanawake, Rais William Ruto amekiri kwamba kwa muda mrefu wanawake wametengwa katika nafasi za maendeleo, jambo ambalo limeathiri ukuaji wa kiuchumi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais amejitolea kufikia kanuni ya theluthi 2 ya kijinsia.
We can accelerate our progress to become an industrialized, high-income economy by radically enhancing the inclusion and participation of women in leadership.
Rais ameongeza kwamba chama chake cha UDA kitaweka sheria ya kwamba iwapo mgombea wa kiti ni mwanaume, basi mgombea mwenza ni mwanamke na kinyume chake.
That going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. And if a woman is the candidate, then a man can be a running mate.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amepongeza hoja hiyo akisema kwamba mchango wa kila mtu ni muhimu katika maendeleo. Gavana huyo amejipiga upato kwamba ameshirikisha pakubwa wanawake katika afisi yake.
When you exclude women from education, from opportunities and from leadership, then you're only playing with half of the team. And how do you expect to win with only half of the team on the pitch? It is not only absurd, it is dumb. I am a he for she champion.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza la mawaziri Anne Waiguru, kila kiongozi ana haki sawa bila kuzingatia jinsia na kwamba hoja hiyo itasaidia pakubwa katika ugatuzi.
Our goal is to increase the number of women governors from the current G7. It's not just a story. We're not just sitting here having this conversation and then going back to our homes. We have a strategy cut out for the next 3 years. For those of us who will not be running, I will be dedicating my time to campaign for women potential governors who have been chosen by their respective parties.
Wanawake wamehimizwa kuwania viti mbalimbali vya uongozi huku wale ambao wamekalia viti serikalini wakiombwa kuhudumu kwa uwazi na haki ili kuweka uongozi bora nchini. Gesha Saganda, Runinga ya KU.